Haya tunaojadiliana na wafanyabiashara, kwa sababu kuna pande moja ni upande wa serikali na taasisi zake, upande wa pili ni upande wa sekta binafsi. Tunazungumza changamoto zile ambazo zinatokea kwenye maeneo yetu na kuzipatia ufumbuzi, lakini yale ambayo tunaona yanahitaji ufumbuzi wa kisera na kisheria au yanahitaji utatuzi wa ngazi za juu zaidi ya ngazi ya mkoa, basi yale tunayapeleka kwenye Baraza la Taifa la Biashara la Taifa. Sasa na mikutano hii kwanza tunapata nafasi kuwaeleza wafanyabiashara zile changamoto ambazo ni za kisera, za kisheria zilizofanywa na serikali. Utaona kuna mambo mengi serikali imerekebisha upande wa sera, upande wa sheria, upande wa kanuni na taratibu. Sasa tunapata nafasi ya kuwafahamisha wafanyabiashara, lakini tunazungumza na zile changamoto zetu wenyewe. Kwa hiyo tumejaribu kuongea upande wa mkoa, tumefanya serikali imefanya nini upande wa miundombinu ya barabara na reli, lakini serikali inafanya nini upande wa upatikanaji wa nishati kwa maana ya gesi na umeme, na tumeeleza serikali inafanya nini kwa upande wa upatikanaji wa maji ya kutosha. Sababu haya ndio mambo muhimu ambayo yanatakiwa hasa kuhakikisha kuboresha mazingira ya biashara kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tumeeleza, lakini tumeeleza mkoa wetu umefanyaje, unafanya vizuri upande wa mapato ya serikali, kwa upande wa TRA tangu mwezi wa 5 imeshavuka lengo, na mamlaka ya serikali za mitaa tumevuka lengo kote. Kwa hiyo unaona upande huu tunafanya vizuri, lakini tumejaribu pia kueleza sasa, tunafahamu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tunaanza kutengeneza dira 2050 na imeweka mambo ya kuzingatia. Na kwa mujibu wa dira ya 2050, 22% ya utekelezaji wake utafanywa na serikali, 8% utafanywa na NGOs na 70% sekta binafsi. Na lengo ni kuhakikisha inapofika 2050 tuwe na uchumi wa dola trilioni 1 na pato la mwananchi mmoja mmoja kwa maana ya GDP per capita iwe na dola 7,000. Kwa hiyo lazima tujipange, na sisi kazi yetu kama serikali ni kuweka mazingira binafsi, na hiyo 70% ni sekta binafsi. Tunaweka mazingira ya uwezeshi. Kwa hiyo tunataka tuone kwa pamoja tunafanya nini tuweze kufanya wajibu wetu kama mkoa wa Pwani kwa kuchangia utekelezaji wa dira ya taifa ya 2050. Tumezungumza mambo mengi, na lingine ambalo nimezungumzia pale, ukiacha mambo hayo ya kiuchumi, tumezungumzia swala la changamoto za ardhi, na nimeeleza hapa, ukifanya tathmini unaona changamoto nyingi zinatokana na usimamizi usio sahihi, lakini na kutoheshimu sheria. Nchi hii imeweka umiliki wa sheria ardhi, kuna ardhi ya jumla, tuna ardhi ya vijiji, lakini tuna ardhi ambayo imewekwa kama akiba, reserved land, na katika kila kundi imeweka utaratibu jinsi gani mtu anaweza kuomba akapata, na hata mwekezaji anafanyaje ili apate ardhi anamiliki kupitia derivative right, ambao wenzetu wa TISEZA wanafanya kazi hiyo. Kumekuwa na ukiukwaji wa makusudi na hasa katika ngazi za vijiji. Nimewaambia wakurugenzi, watendaji wa vijiji, wale maveo, maweo, lakini tunaona na wenyeviti wa vijiji kwa ambao kwa upande wa chama chetu wengine wanakiuka taratibu za upatikanaji wa ardhi, wanauza ardhi kinyume cha taratibu, na hii inaleta migogoro. Kwa hiyo tumesema lazima tuhakikishe wale ambao wako ndani ya mamlaka zetu, hasa wakurugenzi, wakithibitika kwamba mtu amekiuka taratibu, amefanya vitendo vya ubadhirifu, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za kazi, na yale atakayohitaji kupelekwa mahakamani ya ubadhirifu watapelekwa huko, lakini kwanza tutaachana nao. Kwa hiyo nimewakumbusha wajibu wao wakurugenzi kusimamia hiyo, lakini nimesema wananchi pia wajue nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Waache tabia ya kuvamia maeneo au ardhi zinazomilikiwa kihalali na watu wengine. Na swala kwamba mnavamia afu mnaambiana tujenge haraka haraka, nimesema hii ni kupoteza mali zao bure, kwa sababu kutatokea mgogoro, tutafanya usuluhishi, tutajaribu kutafuta mwafaka, ikishindikana wanaenda mahakamani, mahakama itatoa hukumu, mtu atapewa haki yake, atakazia hukumu, mahakama itateua dalali. Itakapofikia hatua hiyo, sisi tutasimamia utekelezaji wa amri halali ya mahakama.
Tusidanganyane tukaendelea kupoteza maisha ya watu kwa kushambulia watu, ni uvunjaji wa sheria. Tusivamie maeneo tusiyoyamiliki kihalali ya watu wanaomiliki kwa mujibu wa sheria. Tufuate taratibu. Kama kuna eneo limekaa wazi muda mrefu, basi taratibu zifuatwe, sheria iko wazi. Yule aliyetoa umiliki ataandikiwa na wenzetu wa Wizara ya Ardhi, kamishna atamwandikia, atampa notice, atajibu, watafanya taratibu mpaka ambapo Mheshimiwa Rais atafanya kutengua umiliki ule na lile kulipangia matumizi eneo husika. Au kama mahakama imesema hawa wananchi ndio wana haki, watapewa haki, yule mwingine atanyimwa. Lakini yeyote atakayepewa haki na mahakama tutasimamia kuhakikisha anapata haki yake.
Kama sekta binafsi tunaamini kuwa changamoto tunazowasilisha leo zinaweza kutatuliwa kupitia ushirikiano mkubwa tuliokuwa nao kati ya serikali, halmashauri, taasisi za umma na sekta binafsi. Tunatoa rai kwa kila taasisi iliyotajwa kuyachukulia masuala haya kama sehemu ya agenda ya maendeleo ya mkoa wa Pwani. Kuboresha mazingira ya biashara sio faida kwa wafanyabiashara pekee, bali ni faida kwa serikali kupitia ongezeko la mapato, ajira, wananchi na ukuaji wa uchumi wa taifa. Kwa niaba ya sekta binafsi ya mkoa wa Pwani, tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika kujenga mkoa wetu kiuchumi, mazingira bora ya uwekezaji na kwa ustawi wa wananchi wake. Asanteni kwa kusikiliza.